Ukiangalia tu kile kitu, what is happening right now, kuja kuangalia mabadiliko ambayo yanafanyika pale katika serikali, kuteuliwa kwa mawaziri mbalimbali, according to you, ukiwa umeketi maybe katika kile kiti, upate nafasi ya kuketi kile kiti, wewe unaona kwamba ilikuwa ni lazima, maybe kulikuwa kuna ulazima wote wa kufanya uteuzi ambao umefanyika, kulikuwa kuna ulazima wote wa kuleta yale majina ambayo ameteuliwa kwa hivi sasa?
Yes.
Na is it the magical, are you saying that kwamba now sasa tumeipata na we are going to plug it, this is the thing we are waiting for this country?
Wale ambao umesomea taaluma ya matibabu wananiambia ukisikia unaumwa na kichwa, labda si kichwa ambayo ina shida, labda ni tumbo. Kwa hiyo utatafuta dawa ya kumeza ndio punguze machungu hayo. Na tarajia rais amepunguza machungu kwa muda mfupi, lakini hajaangalia kimakini ni yapi ambayo watoto wetu walikuwa wanazungumzia. Walikuwa wanasema tunataka ID bila kizuizi, tunataka kazi bila malipo. Yaani si kwamba upewe kazi na usilipwe. Hatutaki ukipewa kazi cheti ya kuingia katika military unatoa 400,000. Kuingia ualimu unatoa 200,000. Kuingia polisi labda 300,000. Kuingia KWS labda 200,000. Hayo ndio mambo ambayo vijana walikuwa wanazungumzia.
Katika muktadha huu ambao umezungumzia na umetumia muktadha wa unaweza kuwa unasikia kichwa kinakuuma, lakini kumbe si kichwa, ni tumbo.
Ni tumbo.
So utahitaji painkiller katika ile hali ya kutuliza haya maumivu. Hivi alikuwa akitulizwa nani? Ni mwananchi na ametulizika?
Unajua ametumia silaha tofauti kutibu ugonjwa tofauti. Unajua katika hali ya taaluma ya udaktari lazima ufuatilie mpaka ujue shida ni nini, ndio utoe matibabu tosha ili hiyo shida isionekane tena. Lakini tunatumia the wrong solution, political solution to an issue of integrity, kwamba badala vijana walikuwa wanasema fuata maadili, badala ya sisi kufuatilia maadili tunaleta suluhisho ya kisiasa kwamba bora ODM wako ndani hakuna kelele tena. Kwa maana ODM wakiwa katika street, ODM Gen Z wakiwa street, itakuwa vigumu kulitawala nchi hii. Kwa hiyo tukaleta political solution kwa kuleta ODM katika serikali na hatukuleta solution ya kimaadili.